Katika adhimisho la ibada ya misa takatifu ya sherehe ya Utatu Mtakatifu iliyoambatana na kusimikwa na kuwekwa wakfu kwa askofu msaidizi mteule wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Padre Godfrey Mwasekaga, sambamba na jubilei ya miaka 125 ya jimbo hilo iliyofanyika katika uwanja wa kumbukumbu ya marehemu Edward Molinge Sokoine jijini Mbeya, iliongozwa na askofu mkuu mstaafu Kardinali Polycarp Pengo, ambapo mgeni rasmi kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Viongozi wengine waliokuwepo ni pamoja na Mwadhama Kardinali Protas Rugambwa, Rais wa TEC Askofu Mkuu Gervas John Mwakyolile Nyaisonga, pamoja na makamu wake Askofu Flavian Kasala. Watoto wa Utoto Mtakatifu waliipamba misa hiyo na sherehe hiyo ya kumpongeza askofu msaidizi mteule wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya Mwasham Godfrey Mwasekaga, ambapo watoto hao wa Utoto Mtakatifu walitumbuiza wimbo maalumu wa jubilei ya miaka 125 ya jimbo hilo, wakianza na salamu ya kauli mbiu ya jubilei Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, furaha ya Injili kwa raha zao. Hebu tuwasikilize watoto hawa namna walivyokonga nyoyo za waamini na familia ya Mungu kwa ujumla, akiwemo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi. Hebu tuwasikilize.
Utoto Mtakatifu. Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Mtoto ni malezi. A, E, kwa raha zetu furaha ya Injili.
Wameanza kuwaruhusu muingie. Wameanza kuruhusu muingie. Gokwa. Gokwa. Wameruhusu muingie. Wameruhusu muingie. Wameruhusu muingie. Wamefunga tena geti.
Ni furaha iliyoje kwa wanajimbo kuu Katoliki la Mbeya na taifa la Mungu kwa ujumla kushuhudia zawadi ya askofu msaidizi wa jimbo kuu la Mbeya pamoja na shukurani ya miaka 125 tangu kuingia misionari na kutangaza Injili kupitia Lango la Imani parokia ya Mkulwe. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, kumbuka ulikuwa nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini pia kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ili utume huu uzidi kusonga mbele zaidi na zaidi. Lakini saluti sana kwako wewe mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji kwa kukomenti ili kujenga mjadala utakaotuweka katika uelewa wa pamoja. Asante na kwaheri.